E bwana, upendo wa kweli siku zote huwa haufichiki, na hiyo ni kwa sababu sio kitu kibaya. Kitu kibaya siku zote lazima kifichwe fichwe kwa sababu sio kitu kizuri, lakini siku zote kitu kizuri huwa kinaonekana, na hata kama ukikificha kitaonekana tu kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri na huwa kinafanya watu wengi huwa wajifunze kutoka kwa hicho kitu. Sasa kwa mzee mzima Diamond pamoja na Zuchu, kila itopo leo penzi lao linazidi kukua na kuzidi kuonekana mbele ya watu wengi kwamba ni watu ambao wanapendana sana. Imekuwa ni kawaida kwa mrembo Zuchu kuweza kupokea zawadi mbalimbali kutoka kwa mzee mzima Diamond, lakini pia hata Diamond kuweza kupokea zawadi mbalimbali kutoka kwa mrembo Zuchu. Siku ya leo Zuchu ameweza kushare katika peji yake Instagram pale kwenye Insta story akionyesha zawadi ambayo imepewa na mzee mzima Diamond, zawadi ya miwani, miwani fulani hivi ambayo ni classic ile kinomanoma. Na nimeweza kufuatilia ili niweze kufahamu bei ya miwani ambayo mzee mzima Diamond ameweza kumnunulia mrembo wake ambaye ni Zuchu. Miwani hiyo huwa haishuki dola 100, hapana, ni kuanzia dola 200 kuelekea juu. Lakini kwa miwani ambayo Zuchu amenunuliwa na mzee mzima Diamond ni dola 400, na hiyo inamaanisha kwamba ni 930,000 ukikonveti kwa hela ya Tanzania. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana ambacho mzee mzima Diamond ameweza kumpatia Zuchu, na Zuchu kuweza kuposti katika peji yake Instagram na kuweza kumshukuru mzee mzima Diamond kwa kuweza kumtagi kwa zawadi kubwa ambayo ameweza kumpatia. E bwana, ni kitu gani ambacho kwa mwaka huu umeweza kumpatia mpenzi wako? Ni kitu gani ambacho umeweza kumpatia mpenzi wako na akafurahi na akaweza kuposti au kuzungumzia zawadi ambayo umeweza kumpatia? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Lakini pia usisahau kwamba Diamond tayari yuko Mwanza na timu yake nzima. Kesho kuna kitu kikubwa ambacho kinafanyika pale Mwanza. Kwa hivyo matukio yote utayapata kupitia hapa Zedee Media. Lakini pia bila kusahau kwamba tayari Zuchu ameweza kutinga pale Mwanza kwa ajili ya shughuli kubwa ambayo inafanyika siku ya kesho Mwanza, au sio? Dondosha maoni yako hapo chini kuhusiana na tukio ambalo Diamond anaenda kulifanya, kwa jinsi ambavyo umekuwa ukimfuatilia, lakini pia kwa jinsi ambavyo umekuwa ukiona matukio yake mbalimbali, show zake mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya kila sehemu katika nchi mbalimbali. Unadhani siku ya kesho anaweza kufanya kikubwa zaidi ya vitu vyote ambavyo alivifanya kipindi cha nyuma? Toa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata matukio mbalimbali kwa wakati zaidi.